Hello, hello guys, mambo. Leo kuna kitu nataka kushare na nyinyi, na hii kitu mutamani kushare na nyinyi, yani kinipata. Cause by the way watu wamekuwa na shida nyingi ya sijui kama ushaona mtu ni mzuri, ni msmart, ni msafi, lakini ananuka mdomo. Mtu anakwambia ana brush meno, hata atoke kubrush saa hiyo saa hiyo ukisikia, lakini mtu akikuongelesha unasikia harufu ingine konko kabisa. So hii kitu mutakanga kushare na nyinyi kabisa, cause kuna watu mujaribu kuambia kuna hizi throat zinaitangwaje, stone, throat stone zinaitwa kitu kama hiyo, hizi za huku kwa throat zetu huku hivi kuna kuanga na two stones, eh? Na unaweza ukatoa na pia inajitoanga yenyewe, na kama hujaanza kuichokoza kuitoanga, kukuwa na mazoezi ya kutoa, inaweza kosa kutoka. So unapatanga imekwama kabisa na imeshikilia kabisa na inanukanga vibaya kabisa kabisa kabisa. Hii ni kitu imekuwa ikisumbua watu mpaka ni unatamani kukisi mtu lakini hauwezi cause ananuka ananuka, yani hivi ukipitisha mapua unaitoa haraka sana. So watu wamekuwa na hii shida, na kama we hujui hizo tricks za kuitoa hiyo kitu, kuna venye unanyonganga koo yako hapa ndio unaziona. Unaweza chukua tule tu earbuds ukafinya hivi na ukatoa nayo. Na mi sijui kama kuna njia ingine ya hospitali unaweza ukatoa, wanaweza toa mtu juu kama kuna hiyo technology yenye mtu anaweza tolewa nayo hospitali, mi naweza ambia watu waende watolewe hizo vitu juu zinanukanga vibaya. So mi juu nimezoeanga kutoa zangu na inajitoanga, na wakati imetoka, yani una feeling huku ni kama una breathe vizuri, juu ni kama kuna venye ikikuwa nyingi na kukazanga huku unashindwa kubreathe. So guys, nilikuwa nimekaa hapa, sikuwa hata na story ya kutoa video yoyote. Kwanza nilikuwa naongea na mtu, nikasikia tu kitu imetoka, nikasema nitafanya video, nitashare na nyinyi ndio niwaonyeshe hizo stone, throat stone venye zinakaanga. Hivyo ndio inakaanga. Na venye inakaanga na inanukanga vibaya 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 kabisa. Ngoja nataka nipige picha kwanza ndio ni ifinye hivi na ifinyikanga hivi na inanukanga vibaya. Sasa una imagine hiyo harufu uinusie hivi usikize, alafu niambie mwenzako anasikiangaje. Guys, mjifunze kutoa. Zinakuanga huku. Huku lazima ujue kunyonga throat zako, unazinyongea hapa ndio unaweza ukazitoa we mwenyewe. Kama hujai experience kitu kama hiyo, we bado sijui hata labda utakuwa we ni mtoi juu the more unazeeka the more mwili inaanza kutoa kila kitu na uzee yote. So hii kitu imekuwa ikisumbua watu na watu wengi wananukanga mdomo, na ukiwaambia wananuka mdomo wanakasirika cause wewe huwezi ukasikia mdomo yako ikinuka kwa sababu mapua yako ndio hii na mdomo ndio hii, so hautasikia ukinuka, mwenzako ndio atasikia ukinuka. Imagine, nimesema nitashare na nyinyi hii video hapa hapa mahali tu nimekaa ndio muone hizo throat stone venye zinakanga. So kama uko na huku unajua jua, jiangaliange huku na ukiona tu vitu twa white huku unachukua hiyo earbuds iko hapa, nataka kuitema. Ni mbaya kabisa, yani ikitoka wacha itoke, yani nasikia mpaka nasikia ni kama na breathe vizuri. Ikishajitoa yenyewe inakuanga poa sana, na mi hujitoa, inaonekana nimekaa sana bila kujitoa, na inanukanga vibaya sana. Unapata mtu ananuka vibaya mdomo, ile design kumkaribia hapa inakuanga ni shida. Saizo ni mke wako, ni bwana yako, niambie hata kiss utakisi mtu aje, my friend? Na hakuna kitu tamu kama kiss kwa hii dunia. Ama nyie hampendangi?
We, mio ndile kitu mi napenda kabisa, hata ni zingine zikae, lakini kiss. He, kucheza na mi napenda. So kama uko unajua, jua, na kama umeambiwa na mtu unanuka mdomo, usikasirike. Kwanza mwambie asanti kwa kukuambia, then jua hiyo mbinu ya kutoa. So nimefurahi. Alafu pia nimefurahi kushare na nyinyi. Wasi wacha niwaonyeshe kitu venye kanakanga. Ndio haka. Unakaona? Sasa kaka kitu kakiwa kwa koo yako haka, unasikianga, unaona? Na kananukanga vibaya. Inanukanga. Mi sijui inakuanga ni nini. Inanukanga vibaya. Inanukanga vibaya. So imagine mtu anasikia hiyo harufu. Huyo mtu atakukaribia, hatakukaribia. So unaweza ukazitoa na kufanya, kuna venye mi hufanya na zinatoka, na kama ziko haziko, na kama ziko ziko, na utasikia yani utazisikia. So unatafuta venye utazitoa. So yangu imejitoa yenyewe, ndio hiyo. So hapo hivyo kama huku unajua umejua, na usisahau kusubscribe tafadhali.